Beko, unamwelewa kabisa huyu?
Lakini sasa kwa sababu mimi unajua yule ni mgeni na hili swala kwake ni geni, basi niliamua tu kumlainisha lainisha kwanza, lakini niamua kwenda mle ndani. Kikweli kabisa nimekwenda ndani, nimekuta mwili wa mama yako unatoka damu puani. Kwa hilo jambo kidogo kweli.
Usifike msibani mwana, usikanyage kwenye kaya ya mauti. Jina lako limeandikwa gizani, usifike msibani mwana, usije, usije.
Hatimaye leo ni siku ya pili tangia nifikia hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikuombe kuja nitoke niende mjini ili niweze kufuatilia baadhi ya majukumu. Maana kule hakuna mtu na mimi ndio ninayesimamia kila kitu.
Hapana Mumu, ukifanya hivyo unanikosea mimi ndugu yako. Kama unavyojua mimi nathamini sana uwepo wako wewe hapa kwenye msiba, na kama unavyoona kuna uhafifu wa wanaume. Nadhani ukitoka wewe hapa nini kitaendelea? Yaani ushirikiano utakuwa mchache. Kwa hiyo mimi nakuomba kuwa na moyo wa subira kidogo, pengine muda ambao unaanza kutoka huku mambo yakaenda sawa tukazika. Vumilia kidogo ndugu yangu.
Ni kweli. Lakini kidogo napata ugumu kutokana na kule pana ugumu maana hakuna msimamizi mwingine. Okay, ila haina shida. Nitajaribu kuangalia uwezekano kama nitaweza kubaki tena leo.
Jitahidi sana, mimi nakutegemea wewe. Yaani macho yangu yote katika huu uwanja na kuona wewe, sababu wewe mimi ndo mtu wangu wa karibu. Angalau unajua utasimamia vyema hili jambo. Na hao wote ni wageni kama unavyoona. Nisaidie ndugu yangu.
Lakini mbona sielewi? Sielewi kinachoendelea ni nini? Maana naona watu wanaingia, kutoka, wanaingia, wanatoka. Vipi? Na kama basi kuna chochote tofauti au labda kuna kinachoendelea, tuulizane.
Jimaua.
Be.
Hivi unahisi tunaenda kufanikiwa kweli?
Ondoa hofu. Maana yule alikuwa ni mtoto. Huyu ni mzazi na ana uzoefu kwa kila kitu. Kwa hiyo mimi nadhani jambo tutafanikiwa.
Wasiwasi wangu unajua nini?
Upi?
Unajua huyu atakuwa amemweleza kila kitu. Sasa kuna ugumu hapo.
Hapana. Hajamwambia chochote. Na kama kungekuwa na hofu aina yoyote, basi wasingefika wote. Lakini swala letu itaenda sawa na hatajibika vizuri tu. Kikubwa tuwe na subira.
Hivi mama, kwa nini umekubali msiba ufanyike hapa?
Hadija, unajua wewe bado mtoto mdogo sana. Unajua nini wewe kuhusu msiba?
Mama, mimi ni mtoto sawa.
Wewe ina maana unashangaa au unaniuliza? Wewe hujijui kama mtoto? Alafu sikiliza. Umeona wale wenye ule msiba ni binadamu kama wewe. Kwa hiyo marufuku kuingilia vitu vya wakubwa, unanielewa?
Vipi? Kuna nini? Umekuwa bibi ghafla hivi?
Nimeingia humu ndani, mkoshaji hayupo. Ati? Hayupo.
Kwenye mawimbi ya maisha nimesimama imara, nikitazama upeo, nikisubiri ishara. Moyo unapochoka unanikumbusha neema yako, kila jaribio ni darasa.
Lakini kinachonishangaza zaidi ile sauti ya kwake yeye mkoshaji hayupo.
Na mtashangaa sana.
No.
Nisani,
Niambie Bi Maua.
Nimekaa kule nje nimesikia sauti yako.
Ndio.
Punde naingia ndani na kukuta wewe na mwanao hamupo. Mara nakuona unatokea huku. Kulikoni ndugu yangu?
Bi Maua, huko ndani nilokutana nayo msiba mgumu, msiba mzito Bi Maua. Yaani wewe acha. Kwa humo ndani huo msiba? Hapana.
Sasa tunafanyaje? Mimi nimekutegemea wewe ndugu yangu. Utusaidie kwamba tuzike tumalize jahazi tugomboke nalo. Sasa ndugu yangu tena ananiambia msiba mzito.
Nikwambie kitu Bi Maua. Akiharibiki kitu.
Hayo ndio maneno nataka mimi hayo.
Wewe ni mwanamke mwenzangu, alolala ndani ni mwanamke mwenzetu, nitamstiri, tutapambana. Si unanielewa? Hatushindi kitu, nitapambana mimi.
Sawa, mimi nakusikiliza.
Tuko pamoja.
Naomba tusaidie sisi. Asante, nashukuru.
Mzee samani, kutoa pale tumekuja hapa pembeni, lengo kidogo nataka nikuulize juu ya huu msiba. Mbona siku zinazidi kwenda lakini hatumstiri marehemu? Sasa nashindwa kuelewa, na yule pia ni binadamu. Kuna nini? Kuna ugumu gani?
Muba, Ninaamini kwamba umekuja au upo hapa kwa ajili ya msiba, si ndio? Lakini naamini kwamba kila jambo litakalokuwa linaendelea hapa, kwa kuwa wewe upo na utaendelea kulijua. Niseme pia na swala la lini tunazika, muda gani tunazika, pia nao utaujua. Ila kikubwa kinachohitajika kwako ni subira. Subira ni kitu kikubwa sana. Ukifanya subira kila jambo utalijua. Kwa hiyo na wewe endelea kufanya subira. Kuna lingine zaidi ya hilo?
Lakini sasa
Hapana, hakuna lakini. Nilichozungumza nimezungumza. Fanya subira.
Dada, mimi mwenzako nimekuita hapa nina shida. Kuna jambo nataka nikuulize. Na hilo jambo ninalotaka kukuuliza, tafadhali dadangu, naomba uniambie tu ukweli, usinifiche hata kitu kimoja. Sawa dadangu? Ninachotaka mimi kujua, huko mlikotoka huko, kwa sababu gani mmeshindwa kuzika?
Hamna chochote. Hakuna kipingamizi cha aina yoyote. Kutokana na kule mazingira. Na ndio maana tukaamua tuhamishe kijiji cha pili. Ndio maana nikaita msiba kwa kweli mdogo wangu. Naomba tumsaidie. Maana huyu ni jirani yetu pale. Na mwenyewe unajua makuzi yetu ambayo tuliokulia pale nyumbani. Japo kwa ulikuwa mdogo. Sisi wazazi wetu walikuwa wako pamoja. Na mpaka sisi tulivyozaliwa tuko wote pamoja. Sasa mimi nikaona haiwezekani nimwache kwa kweli. Na ndio maana mimi nabeba haya majukumu. Na kwa mdogo wangu hamna chochote kile, yani kilichokuwa kibaya kwa stani, hamna chochote.
Dada, nimekusikia kabisa pale. Mimi mwenyewe nimeona kabisa jinsi mnavyohangaika. Sura zenu zinaonekana kabisa zimetahamaki. Umesema kabisa mmesikia kelele, umeingia ndani hakuna muoshaji. Na umesikia sauti ya muoshaji. Na ghafla muoshaji akatokea nyuma yetu. Sasa hivi hapa nakuuliza unaambia hamna chochote. Dada, mimi ndo ndugu yako kuniambia ukweli. Unataka unifiche alafu iweje? Niambie basi kama kuna tatizo lolote na mimi nijue.
Hapana mdogo wangu. Yaani siwezi kukuficha kitu cha aina yoyote. Yaani huu ndio uhalisia ambayo nakwambia mimi. Ni ukweli ambayo nakuelezea mimi. Ukweli ni huu. Lakini mdogo wangu, mimi bado nipo katika mshangao sana. Huyu Hadija, yale mazungumzo anayozungumza kama mtu mzima, mimi ananiacha katika njia panda, ananiacha katika mshangao. Haki mtoto anaameza maneno mazito, anatoa maneno mazito kama kuna kitu anakifahamu. Sasa na mimi nakaa katika mshangao, katika sitofahamu. Kuna nini yule mtoto mdogo wangu?
Wewe anakufadhaisha mwanangu Hadija? Yaani vile ndivyo alivyo mwanangu mimi. Maneno yake, sijui kauli, sijui nini, yaani vyote vitu vya kawaida. Kama hujamzoea atakusumbua sana. Lakini vile ndivyo alivyo. Ila tu wasiwasi wangu mimi upo kwenu na msiba wenu.
Kwangu mimi na jirani yangu, ondoa shaka. Na huu msiba, ondoa shaka, hauna tatizo la aina yoyote. Tuvutie subira, tuko katika harakati ya kwenda kuzika, mambo yatakuwa shwari. Lakini huyu Hadija huyu, unaweza ukamwona mtoto, kumbe sio mtoto. Mdogo wangu, haya maneno ninayokuambia siku utakuja kunikumbuka. Mwangalie huyu mtoto. Sio mtoto.
Hamna, mwanangu mimi hana shida. Kama una uhakika hamna tatizo lolote. Sawa dada, mimi nakuamini wewe.
Sawa, nimekuelewa.
No.
Jirani, nimekuita hapa, naona kuna mitihani bado inaendelea, na isitoshe mpaka sasa hivi sasa mwenyeji wetu amesikia kila kitu pale tulichokuwa tunazungumza.
Sasa mimi hapa ninavyoona tumuite mwenye mkuu, maana mwenye mkuu hapa anahitajika. Ni swala sasa ishakuwa zito, maana yule mtoto sijamuelewa mimi, yaani hapa ananiumiza kichwa.
Ah, ni kweli mwenye mkuu anahusika, kwa sababu kila nikiangalia naona huku maujiza yamezidi kuliko kule. Kwa sababu gani? Hapa mpaka mtoto ambaye bado maziwa yananuka mdomoni anaongea. Umeona kweli haya? Hii hatari.
Tena hatari kubwa.
Sasa tuangalie kati yako au yangu, nani atamfuata mwenye mkuu? Kwa sababu mimi nishamvuruga sana mwenye mkuu, japo ninaenda kumwomba radhi, lakini bado sijiamini.
Usijali, ondoa hofu, mimi nitamfuata mwenye mkuu.
Basi sawa, ni hilo tu.
Sawa, kusudi ni swala letu tufanye nini? Tulikamilishe, maana bila hivyo hapa kama tutakucheza patapotea.
Sawa, mimi nakutegemea wewe.
Ah.
Mama mkubwa, nakuita tena mama mkubwa, huu msiba ulioleta hapa nyumbani kwetu utakuponza. Usipojiangalia na wewe utakwenda kama alivyoenda mwenzako.